Kongamano kubwa la ukombozi wa ardhi, anga pamoja na familia kwa ujumla. Ni siku 6 zitakazobadilisha historia ya maisha yako na familia yako pia. Mtume Eric Asosisye wa kanisa la Shalom Shalom Christian Center lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, njia panda ya Nunge, anakukaribisha mkazi wa jiji la Dar es Salaam katika kongamano hili kubwa litakaloifungua familia yako mbali na kuonewa. Je, kila unalofanya halifanikiwi? Je, kila upandacho ardhi haileti faida? Na je, mpaka sasa haujamiliki ardhi wala nyumba yako? Wakati ni sasa. Njoo kwenye kongamano hili la kihistoria. Kongamano litaanza tarehe 16 mwezi huu wa 8 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 8 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, Shalom Kwaya pamoja na kwaya nyingine, na waimbaji binafsi watahudumu. Njoo na maji pamoja na udongo, na hata kama hauna maji, maji utayakuta pale pale katika kongamano. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0757 81 86 08 na 0755 48 35 12. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Bila Mungu huwezi.
Jivua haraka. Jivua haraka. Vazi la nyoka. Vazi la nyoka. Nafsi ya nyoka. Naivua leo. Naivua leo. Ivue, ivue. Ivue, ivue. Ivue, ivue. Ivue, ivue. Ivue, ivue. Ivue. Toka haraka. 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 Toka. Toka. Hiyo nafsi. Hiyo nafsi ya nyoka inaondoka. Inaondoka. Toka. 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 Hiyo. Hiyo. Inaondoka. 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 Hiyo.
Achia, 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 nafsi yako.
Roho ya nyoka iachie nyumba yako, iachie familia yako, iachie ndoa yako. Hiyo roho ya nyoka iliyoshikilia ndoa yako, iliyoshikilia mahusiano yako, iliyoshikilia uchumba wako, iliyoshikilia afya yako, sema achia, sema achia, sema achia. Hiyo, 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 inaondoka, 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 inakuachia.
Achia, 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 achia leo, achia leo, achia leo, achia mke wangu, achia mume wangu, achia, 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 wenyoka, wenyoka, achia familia, achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa, mke wangu, haya achia, haya achia.
Piga kelele, sema achia.
Jesus.
Kuna watu wanafunguliwa hapo chini. Walifunga promotion zenu, walifunga kuinuliwa kwenu, walitoa sumu, waliroga, waliweka maneno maongo.
Yes.
Tunaenda kumaliza.
Jesus.
Nyosha mkono wako juu. Hapa fanya bidii.
Jesus.
Tunaenda kumaliza.
Amina.
Tunaenda kwa sababu mara tatu.
Amen.
Wewe ambao unaomba kesho lolo, uendelee tu.
Jesus.
Omba. Tunaenda kwa sababu mara tatu. Ile namba tatu.
Ndio.
Utapaza sauti utasema jivue.
Amina.
Utaona nyoka anajivua ndani yako anadondoka chini.
Amen.
Utaona unadondoka chini mwenyewe.
Amina.
Utaona kabisa hiyo, utaona kabisa nyoka kabisa anadondoka.
Jesus.
Wapo wengine mtaona kabisa vazi la nyoka linajivua ndani yako naondoka. Wengine mtaona kabisa nyoka kabisa. Sio mtaona kama ni nyoka anadondoka, kumbe ni wewe inakuachia mwili wako. Wengine mtaona kabisa hizo dalili.
Yes. Ndio.
Ikifika namba 3 apiga kelele, achia jivue. Unasikia ninachosema?
Amen. Amen.
Nyosha mkono wako juu. Pandisha imani yako. Kuna watu wengine mnaogopa kusema. Fungua moyo wako. Watu wengi naona nguvu ya Mungu anataka kuwafungua, mtaki. Fungua moyo wako. Ruhusu ufunguliwe. Ruhusu moyo wako. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, ninavua nafsi ya nyoka kwenye maisha yangu, sumu ya nyoka ndani yangu ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ninavua nafsi ya nyoka kwenye maisha yangu, sumu ya nyoka ndani yangu ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, leo hii vazi la nyoka nalivua kwa jina la Yesu.
Aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, leo hii vazi la nyoka nalivua kwa jina la Yesu.
Sema moja, nalivua.
Moja, nalivua.
Sema mbili, nalivua. Sema tatu, nalivua.
Jesus.
Nyosha mkono juu, fumba macho yako. Wewe nyoka uliyekaa ndani yako umejificha, ninaongea na wewe. Ninaongea na wewe. Wewe nyoka uliyekaa ndani yako umejificha. Maisha.
Yes.
Unaharibu maisha.
Yes.
Ondoka.
Jesus.
Ondoka.
Now.
Na kulalua vipande vipande.
Jesus name.
Na kulalua vipande vipande.
Yes.
Na kulalua vipande vipande. Na kukupiga kichwa.
Yes.
Na kuponda kichwa.
Yes.
Na kuponda kichwa.
Yes. Yes.
Na kuponda kichwa. Na kuponda kichwa.
Yes.
Na kuponda kichwa.
Yes. Yeah.
Pigwa.
Jesus name.
Ndio mnapofunguliwa. Ndio mnapofunguliwa. Hiyo inaondoka hiyo roho. Inaondoka hiyo roho, nipe kitambaa. Inaondoka hiyo roho. Inaondoka hiyo roho. Inaondoka hiyo roho. Inaondoka hiyo roho. Weka chini. Weka chini. Inaondoka. Iache jivue. Iache jivue, leo ni mwisho wake.
Jesus.
Angalia ilivyokaa. Imejiviringisha kutoka hapa imekuja huku. Angalia. Haraka. Ajivue.
Jesus.
Ajivue. Ajivue. Alama nyoka. Jivue. Jivue. Nasema jivue.
Jesus.
Nasema jivue.
Yes.
Nasema jivue. Habari yako. Ama nyoka mizimu. Amen.
Amen.
Mizimu ni hatari sana. Lakini kwa Yesu haina uwezo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa Yesu ana nini?
Haina uwezo.
Hana uwezo.
Amina.
Simama binti yako. Simama mama yako. Uli wapi? Uli wapi?
Usiogope. Kaa sawa. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? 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 Ukumbuke. Haya, nakuweka huru sasa hivi. Pokea huru kabisa. Na kuomba na ufahamu wako. Mweke chini hapo. Mweke chini hapo. Mweke chini. Mwache chini, Mungu aendelee kumkarabati. Ikipita dakika 3 wewe umefunguliwa. Mizigo iliyoko ndani ya tumbo, ndani ya kiuno, kila mahali izibuliwe kama Mungu aishivyo. Na aliyekushikilia anakuachia. Yeyote yule ambaye umewahi kuhusiana naye, umewahi kula chake, umewahi kubeba chake, uliwahi kufunga naye agano, uliwahi kuingiliana naye, uliwahi kukutana naye, uliwahi kushare naye, uliwahi kuzungumza naye, alikuchukua alikupeleka kwenye madhabahu zao, leo na kunyang'anya kwenye madhabahu. Kanisa zima sema njoo.
Ciao.
Sema tena.
Ciao.
Sema ya mwisho.
Ciao.
Ya mwisho tena.
Ciao.
Ya mwisho tena.
Ciao.
Ya mwisho tena.
Ciao.
Paa sauti yako.
Ciao.
Sema njoo. Ah, njoo. Njoo, umeitwa sasa. Njoo. Njoo. Ah, njoo. Njoo. Kanisa, roho ya nyoka ni hatari.
Amen.
Inahitaji nguvu ya Mungu. Nani ameona kufunguliwa wakati wa maombi? Nyosha mkono. Umeona kufunguliwa, ulikuja unaumwa, ulikuja ni dhaifu, ulikuja hujiwezi, sasa unaona umepona. Nyosha mkono. Changamka. Changamka.
Mgongo.
Alikuwa na uvimbe wapi?
Mwisho wa mgongo.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Ulikuwa na uvimbe wapi? Wapi?
Hapa chini.
Ulikuwa na ushiko na unashikika?
Eh.
Saizi
Nahisi kama kumepasuka sana, nilikuwa nataka nikahakikishe.
unataka ukahakikishe, unaona kama unapasuka, kama damu zinavuja.
Eh.
Kuna ukahakikisha. Wapi? Nenda naye. Nenda naye kahakikishe, ndio tuletee ushuhuda. Anamtaka Adela. Adela yuko wapi? Mtumishi Adela yuko wapi? Nenda naye huyo, nenda naye. Kaangalia uvimbe uko wapi? Sema amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Ongeza makofi kwa Yesu ya.
Amina.
Mwingine
Apostle dada hapa anasema alikuja kifua kinamuuma.
kifua kinamuuma.
Ya wakati maombi yanafanyika amesikia sasa hivi amepona kabisa.
Aisha amepona kabisa.
Amen.
Nini ameona?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu Ijumaa wakati wa maombi, yani nilikuwa nasikia kuna kitu kilikuwa kimenikaba hapa kwenye kiuno hapa.
Kikukaba wapi? Hapa kwenye kiuno. Niliona na hapa, niliona hapa na hapa. Hapo kuna jisikiaje?
Yaani hapa kuna kitu kilinikaba kikawa kama vile kinazunguka.
Kinazunguka.
Alafu na tumbo lilikuwa linauma.
Baada ya maombi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia mwepesi.
Mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu ya.
Amina.
Leo lazima funguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila aliyekumezesha unyoka na utapiga kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho ya nyoka inakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama upo hai sema niachie.
Niachie.
Sasa uko vizuri. Mwingine
Apostle dada hapa anasema alikuja miguu inamuuma, tumbo linamuuma,
alikuja miguu inamuuma, tumbo linamuuma, mpaka kichwa kinamuuma.
mpaka kichwa kinamuuma. Lakini sasa hivi maombi yamefanyika anajisikia amepona kabisa.
Unasikia umepona kabisa.
Amen.
Mpe unasikia nini?
Najisikia vizuri.
Ulikuwa unajisikiaje mara kwanza kabla ya kujisikia vizuri?
Tumbo lilikuwa linaniuma
Kwa muda gani?
muda mrefu. Jana niliona na mezwa na nyoka.
Jana uliona meza na nyoka. Kwa leo ndo tumbo likaanza kukuuma. Kwa saa hizi
Najisikia
wakati unaombea nini umekiona?
niliona kama kitu kimetoka mdomoni.
Mpigie Yesu makofi aliye hai.
Amina.
Aliota amemezwa na nini? Na nyoka. Na leo amefanyaje? Ameona kama kitu kinatoka mdomoni.
Amen.
Pa! Kimekuja kwa njia ya mazigongo kinaondoka hivyo hivyo. Sema amen. Unajisikia uko safi?
Umwi tena. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Wanampenda. Oh, mpigie Yesu makofi.
Amina.
Haleluya. Yesu hana upendeleo. Amen. Hana upende. Wewe unasema Yesu anapendelea? Hapana. Huyu binti ambaye kwenye Uislamu lakini amepona. Sema amen. Kwenye Uislamu lakini amefanyaje? Amepona. Yaani Yesu ni wa wote. Yesu sio wa kabila, sio wa dini, sio wa dhehebu, sio wa taifa, ni wa wote.
Sema wakati maombi yanaendelea, mapigo ya moyo akaanza kwenda kasi.
Ndio. Mapigo yakaanza kwenda kasi.
Lakini baadaye akajikuta ameanguka.
Akajikuta ameanguka.
Alafu akaona vitu kama vinatoka kama makamasi.
Kama makamasi.
Amen.
Mpe maiki sasa. Na mwili wako unajisikiaje? Mwili wako unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Nilikuwa naona kama mnyama mbele yangu.
Kama mnyama mbele yako. Anatoa makamasi. Wakati wa maombi. Roho za mizimu hizo.
Anaenda
Mwana roho za mizimu.
mbio sana.
Moyo kwenda mbio sana. Baada ya kuanguka ulipoamka umejisikiaje mwili wako?
Najisikia vizuri.
Tofauti ya sasa na kabla ni ipi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Usiombe upigwe na roho na uchawi wa nyoka. Mwana uchawi wa nyoka huo. Uchawi wa nyoka. Sio mchezo. Watu wanajua kuroga. Na sisi tunawanyosha. Mleta hapa. Endelea kuuliza, onyesha mkono wako. Kuna kitu Mungu amekutendea, nyosha mkono. Mlete. Wewe nyoka uliyekaa ndani yake. Imetosha. Umekaa yatosha. Unanisikia? Unanisikia nyoka? Nyoka mzimu. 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 Nyoka ukoo. Nyoka familia. Nyoka jamii. Nyoka kiganga. Nyoka wa ukweni. Nyoka wa ukweni. Nyoka. Toka. Toka. Angalia nyoka. Angalia inavyotoka yule nyoka. Angalia. Angalia inavyotoka. Angalia inavyotoka. Na hesabu mara tatu. Weke chini. Weke chini, unaanza kujivua. Moja. Jivue. Nikihesabu mara tatu umejivua, umeondoka. Unaongea na mtumishi wa Mungu. Tii sauti ya Mungu. Tii sauti ya Mungu. Mbili. Ondoka haraka. Kusanya vitu vyako. Ulivyoweka kwenye kiuno, ulivyoweka tumboni, kusanya vitu vyako. Ulivyoweka miguuni, ulivyoweka kwenye mikono, uliyoweka ofisini kwao, kwenye vitabu vya ofisini, ulivyoweka kwenye mabosi, ili wamkatae, ili wasimuinue, ili asipate promo. Ulivyomlisha kwa maji, ulivyomnywesha kwa maji, ulivyomnywesha kwa chakula. Aya tatu. Nenda kuzimu kuanzia sasa. Kuzimu. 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 Toka. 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 Funguka. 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 Kuanzia leo nimekufungua. Pokea funguliwa. Pokea funguliwa. Pokea na kuangua kila uchawi mlioweka ndani yake. Umefunguliwa. Umetakasika kwa jina la Yesu. Mwache, mwache, mwache. Na nyonga, naua, naua, nakamata fuko lenu, fuko lenu. Nalipasua. Shisa. Kwisha roho. Sema kwa jina la Yesu. Sema fuko lenu.
Fuko lenu, makao yenu, nyumba yenu, tunaiharibu, tunaivunja.
Sema makao yenu. Sema nyumba yenu. Tunaiharibu. Tunaivunja. Sema moja.
Moja, pokea moto.
Pokea moto. Mbili. Pokea Yesu makofi.
Amina.
Unaona hiyo nyoka inavyotoka? Hiyo. Haya. Jivue kabisa. Yes. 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 Sema tena, nakupa dozi.
Nakupa dozi Ya mwisho.
ya mwisho. Sema pokea moto.
Pokea moto.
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 Pandisha imani yako.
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 Pokea moto.
Sema fire. Pigia Yesu makofi.
Amina.